Sana Maji, karibu sana hapa TV47.
Asante.
Nafurahi kukuona.
Manze.
So, I think mi ndio mtu wa kwanza niliwa host kama Wakudumu.
Si ndio?
Then mmerudi kwa limelight na ubaya.
Mbaya sana.
Sawa, najua si watu wengi wanakuona kwa mara ya kwanza, lakini mtu anakuona kwa mara ya kwanza, nataka ujiintroduce.
Bana, mi ndo Mad G hapa na niko na mbogi yangu hapa hivi the baddest hapa. Ya waseme majina zao.
Alright.
Mi unaweza nita Americana aka Quevo Skusku.
Americana, Americana, hiyo mask utatuachia ni kali.
Bana bana bana. Mimi naitwa Italian Mafia hasa hapa siku zote.
Italian Mafia. Aha.
Bana bana, mi naitwa World Boss hapo.
Tunaweza rudia hata World Boss.
World Boss.
Hey, mbona mko na majina kali kali hivi?
Awo.
Mnazitoa wapi?
Zetu zetu hizi kwa kembesha tu.
Zetu zetu kuwakembesha.
Bana, na bado tumekuja na amuri wetu anaitwa H2 Phrase Me.
Shout out.
Big up.
Alright. Maji, naona shingo inawaka inakaa vizuri.
Lazima iwake, hata yako naona inawaka.
Kilo ngapi hizo?
Hizi ni magram tu bado. Bado haijakuwa kilo.
Okay, grams ngapi?
Karibu 100, 150 hapo.
Pesa ngapi hivi inafikia?
Like 40 Gs.
40 Gs.
Yeah.
Alright, ya mkono na pia mkono inawaka.
Hapa hivi ni 10, hii ni 5.
Aha.
Alafu hizi mangoto 2 Gs, 2 Gs each.
So karibu unavaa around, nani amefanya hiyo hesabu? Haraka haraka haraka. Amesema total ni ka 60 hivi.
Kitu kama hiyo.
Na hatujafika kwa luku.
Luku tu ni hizi zetu zetu bado tu.
Tunajua wasanii wengi wa East mna value sana kukuwa na hii style ya silvers.
Yeah.
Tuliona Patelo amevaa kilo kadhaa. Hiyo obsession ni nini? Ama hiyo ni culture gani?
Hii ni culture tu yenye iko huko hivyo. As in ni kujirembesha tu venye unaweza nini jirembesha na ma earrings na manini. Hadi lazima tu uvae tu hizi ndo umalize luku zetu zetu tu hivyo.
Unasema ni kuwakembesha.
Bana, kuwakembesha.
Tuambie kuwakembesha ni nini? Najua kuna mtu wako pengine Kakamega, sijui hajaelewa kuwakembesha ni nini.
Si ni kuwaonyesha tu. Lazima tuwakembeshe. Hadi sasa tunawakembesha. Lebo ni the baddest hapo.
Aha.
Unacheki?
Alright.
Yeah.
Napenda sana. Maji, ulikuwa sijui kama bado uko part of Wakudumu because nimeona saizi unafanya music tour peke yako. Tuambie a bit about that. Are you going solo ama bado uko kwa Wakudumu?
Sisi tukiwa hivi wote si ni Wakudumu. Sasa ni ile design yenye lazima bado ukuwe na solo projects, lakini bado tuko we are part of Wakudumu, tunawakaza team, lakini bado solo project pia zinasonga.
Aha. Alright.
Yeah.
Maji, ulisema tupe miaka kama 2.
Tatuona na dinga na bling jinga jinga na pesa kaza kuiba. Hello.
Alafu mkatokea na harusi ingine enyewe ya pesa jinga jinga.
Ilikuwa crazy.
Ilikuwa crazy. And I think 90% of the videos za hiyo harusi tuliziona through your page.
Yeah.
But hata nikiachana na part ya usanii, relationship yako na Patelo na Dini gani?
As in ile vije tu, morio wangu kutoka kitambo hadi before tukue kwa media watu watutambue. Unaona? Ndio maana akasema maji yenyewe tumekula shida na wewe sana, lazima ukuwe best man hapa kwa harusi. Tulikuwa hadi na machaji hapa wote, unacheki?
Sherehe mlipiga siku ngapi?
Ile sherehe huko inakuwaga daily. Hata sasa ukienda huko ni sherehe.
Unasema ukitoka hapo bado unaingia sherehe hapo.
Ile inakuwaga noma. Ni unakula nyama hapo unaendelea amocho.
Unasema mmekuwa vizuri.
Mbaya sana.
Alright, I'm happy for you guys. Lakini hata tukiachana na hiyo, nataka tuongele musical career yako.
Aha.
Wewe ulianza kufanya muziki lini?
Mimi nilianza nikiwa chuo high school. Nilikuwa naroga hapo kwa mafanki nini nini hapo sasa ndo nikaona yenyewe naweza roga. Yeah.
Sasa unaweza sema muziki imeanza kukulipia bills.
Mziki bado ni ngori juu sahii kabla inilipie bill sio yenyewe ndo inachukua do. Juu unapata lazima uinvest, lazima uweke do hapo ndo do iru.
Ni ukweli.
Lakini imeanza kurudi, lakini si mingi sana na inafaa irudi mingi.
Itarudi, itarudi. Una respect tu hiyo process ya kutia bidii na kurudisha do kwa craft yako.
Si ati nini?
But najua umedrop ngoma mpya, tutaiongelea lakini hatutaicheza. La pia uko na ngoma kadhaa, wewe ndio ulifanya Romeo na Juliet pia, but wewe kama msanii kwa ngoma zote umefanya, which is your best Mad G song?
Sawa sawa.
Mi zote zangu zinakuanga best kwangu. Juu yenyewe nikiziandika nasemanga hii sasa ndo itakuwa noma kuliko yenye nilidrop. Lakini sasa naona yenye wasee wanapenda ni style gani hapo.
Alright. Juu umeshindwa kuchagua, wacha Mbogi, wacha Wakudumu watuambie yake gani ngoma yako unapenda sana ya Maji?
Sawa sawa. Kweli.
Mimi kusema ukweli, zote zote ni mbaya, lakini unajua social media ndio huchagua. Juu sisi tumetoka far, so mi ngoma yote natoa kwangu ni mbaya. Kwa wengine wao mafans watachagua, ndio maana walipenda Style Gani, Top Shota, na bado wanaendelea kuwa top shota.
Kwa top shotter, we ni kama yako ni top shotter. Acha tusikie.
Yangu hapa hivi ni top shota.
Top shotter, huyo ni Italian Mafia. Aha.
Mimi naona niko na tatu kama kawa, niko na Mana Galis hapo, niko na Style Gani, na niko na Top Shota. Na plus ingine sasa ya kumalizia Party na Magoon.
Okay. Party na Magoon.
Sunarori na Magoon tu.
Okay. Party na Magoon, hata mi I think hiyo naweza ipenda kwa sababu Magoon ni kama wanajua kupiga sherehe.
Mbaya sana.
Like uko na uliandika Romeo na Juliet and I think hiyo ndio song ili trend sana, watu wengi waliitumia sana. But ndio hata ukae chini udecide, najua nini, ni mabeste wangu, nataka kuandikia ngoma, nataka ngoma iflow hivi. Ulidecide aje na was it hard for you kuiformulate?
Haikuwa hard. John wase nimekaa nao nashindanga nao. Hadi lyrics zilikam tu dakika 0 hapo hivyo. Ni venye yenyewe ilikuwaga Vija alikuwa anatushow atafanya harusi. Nikaona yenyewe hii couple ni kama yenyewe venye wanapendana ni kama tu Romeo na Juliet hapo. Na mistari zikakam na ikabidi doba imepigwa, unaona?
Okay. Noma sana. Na ukiandika mziki, process yako inakaangaje? Like sana sana ukimake music, una make music from nini?
Yeah.
Like nini na kuinspire kufanya mziki?
Ni livity, yani life yangu tu. Mi siimbangi vitu zenye sijapitia. Mi naimbanga vitu zenye nimepitia. Kama hiyo Romeo na Juliet tunaona ni kitu true. Top Shota bado ni kitu true bado. Style Gani nilikuwa na bongesha msupa hapo nikamwambia rada.
Ehe, tuambie.
Wewe unafona kama hivi unapigwa hizi mastingo. Hivyo ndo doba ikakuwa.
Kwa hivyo umesema everything you write kwa mziki yako ni kitu umepitia, ni kitu real life.
Hivyo tu. Ni kitu real tu hivyo.
Okay, nataka unipatie wasanii watatu wa Kenya wenye unatambua kazi yao sana.
Wasanii wa hapo sasa ni genje juu wenyewe kusema ukweli. Kama tu art yako imekubali, yani wewe ni mnisa na tunaweza piga kitu. Mimi naonanga tu tunapiga tu.
Au bagui.
Wali hapo hapo ni kunoma kuchagua walai.
Kweli? Alright, mwaka inakaribia kuisha. Najua mwaka ikianza labda kuna plans ulikuwa umemake. Ukasema hii mwaka nataka nifanye 1 2 3. Nataka kujua kama kuna zenye kadhaa zimetimia before mwaka ishe.
Kuna zenye zimetimia lakini mimi niliachaga kuplan juu ya nini? Una planingi haziendi hivyo. Sasa mimi umedingi tu zenye zinakam, zenye zinaenda pia zinaenda tu. Juu wenyewe unaweza plan u expect alafu unaweza pigwa na depression mbaya sana hadi nini.
Ni ukweli, ni ukweli. Thank you so much Matt G for making time for us hapa TV47.
Kabisa.
Nafurahi kukuona na nitakuwa nakuita tena na tena please.
Manzi. Kai, lazima tukam.
And unafanya kazi poa, endelea kudrop ngoma. Tutapatana huko juu. Najua the only way is up.